Tumemshuhudia mnyama kunako ligi ya mabingwa Afrika kwenye mchezo wa robo fainali, sivyo bahati ameangusha, wote tunafahamu hilo kama Watanzania. Mnyama amerudi Tanzania sasa na karata yake inayofuata ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo kesho ana mchezo dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao ni wa ligi kuu Tanzania bara. Na pata tathmini hapa ya kinifu na Michael Hyera, anamuita katibu. Nazungumza mengi juu ya mchezo huo, athari ambazo Simba atazipata chanya na hasi baada ya kutoka kutumia nguvu kubwa kwenye mchezo wa robo finali dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa anakuja kwenye ligi, anaingia vipi? Tathmini ya kinifu yenye ubora na hadhi ya kimataifa tunaipata hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive. Tuzungumze na katibu. Usisahau nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, pasi na kuwasahau wataalamu KF Security, watu wa ulinzi bora wenye uhakika, pia simu bora na zenye uhakika mkubwa za Horo matelefoni. Fika pale kujipatia simu yenye quality kweli kweli. Tuzungumze na katibu hapa, tuna mengi ya kufahamu. Katibu, hali yako?
Sasa mbona una kwamba unaonyesha na mwili au?
Hela se. So lazima ujiweke sawa.
Na mimi nitanenepa kaka.
Na wewe mnaweka.
Na mimi nitanenepa, nikinenepa na mimi nitakuwa navimba kidogo.
Tayari lakini.
Bwana shwari, mambo vipi mzee wangu?
Salama salama sana. Tuna kama miezi mitatu hivi imefika miezi mitatu miwili hatujaonana.
Miezi mitatu. Miezi mitatu ujue itakuwa mwezi wa ngapi huo?
Basi miwili, nataka mimi nizidisha. Miwili au mmoja.
Inawezekana muda kiasi.
Mambo mengi. Mambo mengi.
Wakati tunakuja katibu ilikuwa ipo eh? Tuendelee kaka.
Ila nimekuja sasa hivi katibu yupo.
Sema watu tulichelewa kuijua sababu Musa alileta kitambo sana hiyo Musa Kawambwa. Ndio alileta hiyo.
Katibu.
Lakini sio mbaya. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Heri. Katibu, tuna mchezo mbele yetu hapa tunakwenda kuutazama. Simba dhidi ya Namungo FC. Mchezo ambao wana Simba wamehamishia nguvu na macho yao yote hapo baada ya kutoka kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Watu wanatamani kusikia hapa tathmini. Kuna athari gani Simba azipata baada ya kutoka kutumia nguvu kubwa kwenye mchezo wa Wydad Casablanca na isivyo bahati hajafanikiwa kwenda. Sasa amehamishia nguvu zake kwenye ligi. Anakwenda kuingia vipi kwa namna ambavyo aliumaliza mchezo ule? Tunampa mnyama 100% za kushinda mchezo ama tunapunguza kutokana na uchovu na nguvu aliyotumia kule?
Ni moja kati ya mechi ngumu kwa mnyama, anacheza dhidi ya Namungo. Umezungumzia kuhusiana na ishu ya mechi zilizopita, kwa maana ya Simba ametoka kucheza dhidi ya Wydad, moja kati ya mechi ambayo Simba alitumia nguvu kubwa sana kwenye kucheza kwa sababu intensity ya mechi ilikuwa inawataka hivyo. Lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo imani ya wana Simba walikuwa wanaamini kwamba wanaweza kupata chochote kitu kwenye ule mchezo, na ndio maana unaona kwenye mechi yenyewe waliruhusu idadi ya goli moja pekee, lakini muda mwingi wachezaji walionekana kukimbia kwenye maeneo mengi, uwajibikaji ulikuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa. Wachezaji walifanya mimi nafikiri mara mbili ya kile ambacho wanakifanya kwenye mechi zingine za kawaida, na ndio maana hata baada ya kupoteza mchezo hakuna ambaye alienda kulaumu work rate ya wachezaji ambao walitoa. Sasa kutokana na kile ambacho alikifanya wachezaji kwenye ule mchezo, tafsiri yake ni kwamba matumizi ya nguvu yalikuwa ni kwa kiasi kikubwa. Walitumia energy kubwa sana kupambana dhidi ya Wydad kwa sababu Wydad ni moja kati ya timu ambayo inakulazimisha kufanya makosa always. Sasa kwa sababu unacheza na timu ambayo inakulazimisha kufanya makosa, tafsiri yake ni kwamba utatakiwa kutumia nguvu kubwa kuzuia kile ambacho wanataka wewe ukosee. Kweli kwa ni mechi ambayo mnyama alikuwa ametumia nguvu kubwa sana, amekimbia kwenye maeneo mengi, amefanya kitu kikubwa sana kuweza kucheza kwenye ule mchezo. Sasa hapo pia utaongelea vitu viwili: intensity ambayo ilikuwepo kwenye ule mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, lakini pia utazungumzia safari ya kutoka Morocco kuja Tanzania, kwa sababu hauji moja kwa moja kutokea Casablanca, hauwezi kupanda ndege ya moja kwa moja mpaka Dar. Wao pia hawakufanya hivyo. Walienda Doha, Qatar, then Qatar ruti zingine huko Ulaya, mimi sikujui vizuri shehe, usitaki kunipa kazi, lakini inshallah, lakini ruti zilikuwa nyingi of course.
Panda ndege siku moja tuendelee.
Kwa hiyo kuna safari hapa ambazo zilifanyika mpaka kufika Dar es Salaam, then kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi, hiyo pia ni safari nyingine ambayo wameifanya. Kwa hiyo ukitoa issue ya mechi ambayo ilichezwa kwa nguvu kubwa, bado pia kuna huo uchovu wa safari ambao wameupata hapa katikati, then utaweka ndani yake na uchovu pia kuondoshwa kwenye mashindano. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinaweza vikawa vimewapa wakati ambao ni mgumu kwa upande wa Simba, lakini kinachobakia kuwa salama kwa upande wao ni jinsi ambavyo wana hamu ya kupata ushindi kwenye mchezo, kwa maana kile ambacho wanakitafuta kwa sasa. Kutolewa kwenye michuano ya kimataifa ni kitu kimoja, lakini safari haijaishia hapo, bado wana room ya kuweza kupambana zaidi.
Kutafuta heshima kubwa zaidi kwenye mechi za ndani kwa maana ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Namungo, ukiwaangalia Namungo ni timu ambayo kwenye msimu huu wapo kwenye kile kiwango chao ambacho tunakiona sio kidogo, sio kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia performance wise Namungo amekusanya alama 35 kwenye msimu huu wa ligi. Alama 20 amezikusanya kwenye uwanja wa nyumbani pale Ruangwa, maanake ameshinda mechi 6 na sare kwenye michezo miwili, hizo ni 20, na mechi zingine za ugenini amepata alama 15 na kuchukua alama 35. Sasa ukimwangalia Namungo yeye kwa alama ambazo amezikusanya, ni ngumu kwake kuingia Big Four kwa sababu ya zile nafasi za nne za juu ni kama zimeshajaa, kwa maana Yanga, Simba, Singida Big Stars pamoja na Azam FC. Juu ya Namungo yuko Geita Gold ambaye Geita ukimwangalia sasa hivi ana alama 37. Kama Namungo anakwenda kushinda kwenye mchezo anafikisha alama 38. Kwa hiyo atamshusha Geita Gold kwa nafasi moja kama anashinda kwenye mchezo. Kwa Simba Sports Club, impact ya huo mchezo kama anashinda atapanda kwenye points ambazo anazo sasa hivi, atakuwa anamkaribia kinara ambaye ni Yanga. Gap sasa hivi kati ya Simba na Yanga ni alama 5. Kwenye mchezo ambao utachezwa siku ya kesho kwa maana ya Namungo dhidi ya Simba, kama Simba anashinda mchezo, gap la alama litapungua kutoka 5 mpaka 2, si ndio? Then watakuwa wanasubiria mchezo wa Singida dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwanza upate kile ambacho mwenyewe unahitaji kukipata ambacho kipo mkononi kwako na mwenyewe unatakiwa kukipigania. Kwa hiyo ukiangalia situation ya mechi kwa hivyo kwamba kila mmoja anaiona hiyo mechi kama ni mechi ambayo kwake ina impact kubwa. Lakini nafikiri tukianza na upande wa Namungo, performance yao kwa ujumla kwenye msimu huu, mwanzoni nilisema kwamba sio nzuri sana na wala sio mbaya sana, kwa sababu ile ni timu ya mid-table. Mid-table team zina tabia zake, yani zina tabia zake tu ambazo zinabakia kuwa hivyo. Sio timu ambayo utasema ni champions material, sio timu ambazo wanasema ni zile za kushuka daraja. Yani kuna timu ambazo zinabakia tu kwenye zile nafasi ambazo wao wanamaliza ligi wako salama. Pamoja na Namungo, Geita Gold unaweka kwenye kundi hilo. Kuna wakati Mtibwa alijaribu kumaintain nafasi japo kwa miaka minne hii mitatu ni kama anayumba yumba, muda mwingi anacheza playoff. Lakini kuna timu kama Mbeya City nao ni hivyo tu anayumba yumba, lakini timu fulani ambazo zimejisetia standard yake. Kagera Sugar ni timu ambazo zimejisetia standard kwamba zinabakia kuwa kwenye ile level ya kati. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo wanayo Namungo bado wanaweka kwenye malengo yao kwamba hawa kwa sababu ya mid table team ambayo inaweza kumaintain kile ambacho wanacho, kuwa kwenye nafasi ya sita sio jambo ambalo kwao ni gumu sana. Wanaweza kupambana kufika nafasi ya tano, na wataangalia pia nini ambacho kimewatoa kwenye Big Four, watamkuta Singida Big Stars ambaye ameingia pale katikati, of which kushindana na Singida Big Stars unahitaji nguvu ya ziada kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao wako nao, lakini pia kutokana na aina ya uwekezaji ambao Singida ameufanya kwenye msimu huu, kuanzia kwenye bench mpaka viongozi na kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya timu. Kwa hiyo ukiwaangalia Namungo mechi zao nyingi ambazo wanacheza dhidi ya Simba, kuna mechi ambazo wanatoa ushindani mkubwa. Kuna mechi moja leo kutoa sare, kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni 2-2. Ilikuwa moja kati ya mechi ngumu sana ambayo Namungo alikuwa ameitoa, mechi nzuri sana ambayo alitoa mchezo mzuri, lakini hajawahi kumfunga Simba kwenye mechi za ligi kuu. Hiyo ni moja kati ya hasara ambayo Namungo anaipata kwamba anakwenda kucheza dhidi ya Simba, lakini historia inamhukumu yeye zaidi kwa sababu hajawahi kupata ushindi against Simba kwenye mechi za ligi kuu. Kwa hiyo ukiachilia mbali hilo, utarudi kwa aina ya wachezaji ambao wako nao Namungo. Kuna baadhi ya wachezaji of course utawapongeza kwa sababu wanajaribu ku maintain kile ambacho anacho. Mtu kama Lilian Lusajo msimu huu ameshafunga magoli 8, ni kawaida yake, yani magoli 10, 8, 12, wakati mwingine anaweza kufikisha hapo, lakini havuki sana na awi chini sana, yani bado anamweka kwenye hizo level. Shiza Ramadhani Kichuya, mmoja kati ya wachezaji ambao ni waandamizi, amecheza Mtibwa, amecheza Simba, alienda Misri kucheza, amerudi Namungo. Ukimwangalia mchango wake mkubwa zaidi tunataja kwenye kupiga cross ama kutoa assist. Huo ndo mchango wake ambao ni mkubwa zaidi ambao anatoa kwenye klabu, na ni kitu ambacho anakifanya, japo namba zake zimepungua kwa kiasi kikubwa, lakini bado namweka pia kama mchezaji ambaye anayo kaliba ya kiuchezaji. Lakini pia kuna eneo la goalkeeping, nafikiri kwa Namungo linaweza likawa limewachanganya kidogo kwenye msimu huu. Walianza na Jonathan Nahimana, Dida ameingia katikati, bado hawajasettle kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiangalia timu yao bado ina baadhi ya wachezaji kwenye timu ambao wanaweza akafanya kitu kizuri. Ongezeko la Dumayo kwenye kipindi cha dirisha la fupi la usajili ameongeza kitu kiasi kwenye eneo la kiungo na maeneo mengine ambayo wamejaribu kuwa nayo bora. Kwa hiyo kwa Namungo unaweza kuona ni timu ambayo ni ya mid-table lakini yenye ushindani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo anaweza akaamua kwamba kwenye hii mechi twende tukashindane dhidi ya Simba kwa sababu sisi tumekaa zaidi ya siku 15 tukiwa hatujacheza mechi ya ushindani. Kwa energy ile ambayo wanayo wanaweza kwenda kuitumia akiwa fresh zaidi kwenye mchezo dhidi ya Simba siku ya kesho.
Simba wana utaratibu wao kwa namna ambavyo wanacheza, wana michezo wengi wamekuwa wakilisifia sana hilo, kuanzia kukaba kwenye eneo la mpinzani. Kwa namna ambavyo unaangalia kikosi cha Namungo na ubora wao na uwezo wao kung'amua uzuri wa mpinzani na kutumia madhaifu yake, wana uwezo wa kumtoa Simba kwenye mchezo na wao kuweza kufanya vizuri.
Kwenye fakta ya Simba kuwa na huo uwezo wa kuanza kufanya pressing kwenye eneo la juu, tunatakiwa tumpongeze mwamba yule Robertinho, kocha wa Simba. Amefanya kazi kubwa sana kuwabadilisha baadhi ya wachezaji wa Simba ambao labda kwa mazoea ama kwa aina yao ya uchezaji. Unajua kuna wakati kila mchezaji ana tabia zake za kiuchezaji. Yaani sijui tusemeje kwa lugha ambayo ni rahisi. Tuseme tu tabia zake. Yaani huyu tabia zake ni za ukabaji. Unaelewa eh? Yaani kuna mchezaji ambaye ana enjoy kukaba. Kuna mchezaji ambaye ana enjoy kuchezea mpira. Kuna mchezaji ambaye ana enjoy kuchezesha timu. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamebadilisha kwa kiasi kikubwa kwenye kikosi cha Simba. Ukiangalia sasa hivi mtu kama Clatous Chota Chama anafanya interceptions, anaenda na win battle, yes, kwenye physical battle pia kuna wakati anaingia anajaribu kushindana na ana win kwenye hizo battle. Kibu Dennis obvious, kwa aina yake ya uchezaji utategemea kumuona akifanya hivyo zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kama mwalimu ameenda kumpata mtu ambaye alikuwa anamtaka. Yaani Kibu kocha amefika amemkuta tayari anacho kitu ambacho kocha anakitaka, kwamba unaweza kukaba kuanzia huko kwa eneo la juu. Jean Baleke naye pia vivyo hivyo, ni aina ya wachezaji ambao wana hizo tabia za kucheza kuanzia kukaba kuanzia juu. Hiyo ni sifa ya ziada ambayo imeongezeka ndani ya kikosi cha Simba kwa siku za karibuni, na tumeona faida ambayo wameipata. Wakati mwingine imewasababishia pia hata kupata magoli, kwa sababu wanaochukua mpira kwenye eneo ambalo nyinyi ndio mnataka kufanya build up, yaani mnaanza kutengeneza shambulizi lenu. Sasa mnapoanza kutengeneza shambulizi, concentration nzima ya timu inahama kwamba hapa tunaenda kushambulia. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanakuwa wameswitch akili yao ya kuzuia, wameswitch on akili ya kushambulia. Kwa wakati ambao nyinyi mnachukua mpira, mpaka wale wachezaji waje warudi kwamba tunatakiwa kuzuia, mkiwa na wepesi mnaenda kufika kwenye lango la mpinzani na mnamwadhibu. Walifanya hivyo nafikiri kwenye mechi dhidi ya walifanya hivyo mechi dhidi ya Primeiro de Agosto, ingawa hakuwepo huyu Robertinho. Walifanya hivyo pia kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca, walipata goli moja ugenini. Yes, walifanya pressing wakaenda waka score dhidi ya Yanga pia, umeelewa? Yes, kwa hiyo kuna hiyo impact ambayo wanaipata. Ni kwa sababu ya hayo mazingira kwamba wapinzani wanakuwa wamewasha akili ya kwenda kushambulia, wamezima akili ya kuzuia. Kwa hiyo wanatumia advantage kwenda kushambulia. Sasa kwa hali hiyo inawezaje kuwasaidia kwenye mechi dhidi ya Namungo ama kwenye mechi zingine? Ukiwaangalia Namungo nao kuna nyakati ambazo wana enjoy pia kucheza mpira kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wanao. Ukimwangalia kwa mfano fullback wao Charles ni fullback ambaye ana akili pia kushambulia. Sasa ukiwa na fullback ambaye ana akili ya kushambulia, tunasema ndo ma fullback ya kisasa, sio? Ni fullback ambaye touch yake ya kwanza atakavyo receive ataangalia kwenye shimo la katikati, kwa maana alipo kiungo, then yeye mwenyewe anasogea pia juu kwa ajili ya kwenda kuomba mpira eneo la juu la uwanja ili twende kushambulia. Sasa kama utaweza kufanikiwa kwenye issue ya kublock hapa katikati, kwamba wakati ambao fullback Emmanuel amepata mpira ameweka katikati, ukiintercept hapa katikati, maana yake akili ya fullback utakuwa umewin, kwa sababu atakuwa anaenda kwenye kushambulia, then kutakuwa na gap hapa kwenye half space ambayo wewe unaweza kaitumia na kwenda kushambulia na ikakupa faida. Kwa hiyo ni faida ambayo kwa Simba wanaweza akaitumia. Ukirudi pia kwa upande wa fullback ya kulia, kwa maana ya jinsi ambavyo Namungo anatengeneza mashambulizi yao, kama wataamua pia kwenda kuanza kwenye fullback ya kulia, maanake pia ni vivyo hivyo. Kuna wakati walikuwa wanamtumia Hashim Manyanya kama fullback ya kulia, ni mchezaji ambaye asili yake ya uchezaji ni winga ama kiungo wa ushambuliaji. Sasa ukicheza kama fullback, akili ya kushambulia itabakia kuwa Vile vile. Kwa hiyo kuna wakati ambao unasema yes anazuia, lakini naye anapoondoka hiyo faida ambayo Simba umeizungumzia kwa maana ya kuwa na wachezaji ambao wanakabia kuanzia juu itatoa faida kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kama Namungo atabakia na system yao kuanzia mashambulizi kuanzia nyuma inaweza ikawa kosti, lakini kama wao wakiswitch na kuamua kwamba mpira wa tunaoanza uvuke katikati twende kwenye eneo lao, itakuwa ni ngumu kwa Simba kufanikiwa kwenye ile eneo la kukabia juu. Lakini kama ataingia na system yao ile ya kuanzisha nyuma na Simba ana hiyo faida ya kuanza kuzuia kuanzia juu, inaweza ikawa faida kwa upande wa Simba pia.
Michael, nikushukuru sana kwa wakati wako katibu. Nimepata nilichotaka kwa 100%.
Okay, shukrani sana. Nikutakia kila lenye heri.
Na kwako pia.
Utafika mbali.
Na wana michezo pia watafika mbali.
Ni kweli.
Watakia heri bwana.
Nawatakia heri. Sasa hivi nini? Huu mwezi Mei eh?
Mwezi Mei.
Siku zimeenda. Karibia nusu mwaka eh?
Hizi tarehe mshahara hujaisha Sheikh.
Inategemea.
Na majukumu. Watu kama nyinyi wenye familia tayari.
Familia watoto Watoto 6 mpaka 7.
Simu zinaita kaka.
Shukrani sana mzee wangu, kila lenye heri.
Asante sana. Huyo ni Katibu Michael Hyera. Tumezungumza mengi, kubwa ni kuelekea mchezo wa kesho Simba dhidi ya Namungo, mchezo ambao ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mnyama amemaliza ngwe ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Sasa macho na masikio yao yote yako kwenye Ligi Kuu ya NBC. Mimi ni Salim Mchomvu, Diego kipo kwenye mikono salama, expensive nyuma ya kamera, nguvu kubwa tunapewa na Zahoro matelefoni, pasina kuwasahau Mpenja Baba Shop. Kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.